Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Naenda kusoma Yeremia 15 mstari wa 19 mpaka 21, nasoma kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo nami nitakurejeza upate kusimama mbele zangu. Nao ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Mstari wa 20. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. 21. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo nami nitakurejeza upate kusimama mbele yangu, nao ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hawatarudia wao, hutawarudia wao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ni neno la Mungu linasema kwa kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema kwa sababu hiyo ukirudi ndipo nitakapokurejeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kama kuna mahali ambapo umepotea, kama kuna mahali ambapo umepungukiwa, kama kuna mahali ambapo umerudi nyuma, Bwana anasema ukirudi atakurejeza. Bwana Yesu asifiwe. Atarejeza vilivyo vya kwako ambavyo havionekani. Bwana Yesu asifiwe. Atarejeza mali zako ambazo zimepotea, atarejeza watoto wako, atarejeza ufahamu wako, atakirejeza kibali chako. Anachotaka kwako anasema nirudie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na ukitoa kilicho cha thamani katika kibovu utakuwa kama kinywa changu, yani kama kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unatazamia kumtolea Bwana, kile ambacho unafikiri kumtolea Bwana katika vilivyo vibovu, ukachagua hapo kilicho chema kimoja tu, Bwana anasema utakapotoa kinywa chako kitakuwa kama cha Bwana. Utakachonena lazima kifanikiwe. Ukitamka baraka lazima ipokee. Ukitamka amani lazima itakuwa. Ukitamka mafanikio lazima yatakuwa. Ukitamka kuvuka lazima utavuka. Kwa nini? Kwa sababu kinywa chako kinabadilishwa kuwa kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulifika mahali ukawa yale unayonena watu kama hawakuelewi, ukawa ukisema wanaona kama unapiga kelele, ukiimba unaonekana unapiga kelele, ukifanya biashara unaonekana hakuna unachokifanya, umefika hata watu wamekukataa, wamekuacha. Biblia inasema Bwana atabadilisha hicho kinywa chako, kitaondoa kwenye kinywa cha kutisha, kitakuwa kinywa cha kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20 anasema nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao watakaopigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa mimi wewe ningesema amen. Wewe hujaelewa huu mstari. Mstari wa 20 anasema nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Sikiliza nikwambie, wale wamekuwa wakikuona kwako ni wazi tu katika ulimwengu wa roho. Wale wamekuwa wakipigana na wewe kwa sababu hawaoni kwamba una chochote. Leo Bwana anasema anakufanya wewe kuwa ukuta wa boma na shaba. Watakuja kupigana nawe hawataweza. Watapambana na maisha yako hawataweza. Watapambana na huduma yako hawataweza. Wataipiga imani yako hawataweza. Maana Bwana amekufanya kuwa ukuta wa shaba. Haijalishi wamekukanyagia chini, Anaangalia ulivyochagua kimoja kizuri kati ya vibovu, kimoja kizuri kati ya vya kwako vidhaifu. Haangalii kwamba una vingapi, hapana. Anaangalia moyo wa shukrani unaotoa. Huo moyo wa shukrani ndio unaenda kukupandisha kiwango. Hata kama una kitu, anaangalia neno moja la shukrani. Ni kweli ana, lakini hili neno linasababisha nishuke kwa ajili yake. Mstari wa 21. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wa wenye kutisha. Ningekuwa mimi wewe ningepiga kelele. Sijasikia kelele ya mtu anayekombolewa. Sijasikia kelele ya mtu anayeokolewa. Amesema nitakuokoa na mkono wa mtu mbaya. Zunguka kwenye maisha yako, angalia ni upande gani kuna ubaya, ni mahali gani pana ubaya, ni mahali gani wabaya wamesimama, ni wapi wamenipiga vita, ni wapi wameniangusha, wana wameniendea milimani, wana wameniendea kwa waganga, lakini anasema nitakuokoa na mkono wa mbaya, nitakuokoa na mkono anayekutisha. Hata kama wakati wa kuomba wanaleta vitisho, amesema atakuokoa. Wakati wa kutisha, wakati wa kuogopeshwa, wakati wa kusikitishwa, wakati wa kukata tamaa, huo ndio wakati ambao Bwana anakuja kwako. Amesema atakuokoa na mkono wa mtu mbaya. Haujui mbaya anakuwazia nini. Wakati unaenda kuvuka mwaka kwa kuingia mwaka 2025, maadui hawatavuka na wewe mwaka, wachawi hawatavuka na wewe mwaka, umaskini hautavuka na wewe mwaka, kukata tamaa kutavuka na wewe, kushindwa kutavuka na wewe, kurudi nyuma kutavuka na wewe, kukatishwa tamaa kutavuka na wewe, kushindwa kutavuka na wewe. Watoto wako hawatavuka wakiwa wameshindwa, hawatavuka wakiwa wamechoka. Utaenda shambani ukiwa umechoka, utaenda kwenye biashara ukiwa umechoka, maana yuko Bwana ambaye amesema wale wanaokutisha na kukukatisha tamaa, wakikuambia msimu huu hauna hela, huu msimu biashara hakuna, huu msimu una mambo mengi, huu sio msimu wa kufanya biashara, huu msimu ni wa jua usilime, hiki kipindi ni kiangazi. Wewe usisikilize, sikiliza neno linasema nini kwenye Yeremia 15. Anasema atakuokoa na mkono anayepigana na wewe, atakuokoa na kutisha kwa anayekutishia. Hivyo vinywa vya matisho amesema yeye anakuokoa navyo. Utakapoinuka, simama kifua mbele, ukijua kwamba yuko ambaye ananishindia. Wakati wakisema haiwezekani, Bwana wa mabwana amesema inawezekana. Wakati wakisema imeshindikana, Bwana anasema inawezekana. Wakati wakisema hali ni mbaya, peperusha bendera ya ushindi, mwambie Bwana, huu ni wakati wangu wa kushangilia, huu ni wakati wa kupiga vigelegele, ni wakati wa kuvaa vizuri, ni wakati wa kula vizuri, ni wakati wa kufunga na kuomba, maana yuko aliyeniwekea ulinzi, ameniwekea ulinzi wa boma, tena boma la shaba. Huo ulinzi hakuna awezaye kuondoa, huo ukuta hakuna awezaye kusogeza, huo ukuta hakuna awezaye kuvunja. Hata waje na nyundo, hata waje na mapanga, hata waje na mikuki, hata waje wamevaa ngozi, hawawezi kukushinda, maana yuko Bwana wa mabwana, yule simba wa kabila la Yuda. Huyo ndo atakayekuvusha. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kuvuka kwa ushindi? Amegusa habari ya familia, na kweli ushindi wa mafuta hayo mkubwa sana juu ya familia yako, lakini itatamkwa wakati mafuta yakishakuwa juu yako. Sawa eh? Hiki ni chuo cha kitume. Ukiona hichi chuo umeenda nacho ikafika mahali ukaendelea kubaki miaka yako yote, maanake mbingu lazima ikutambue. Hii ni chuo. Hii ni nini? Hii ni chuo. Chuo ambacho Samueli alipewa na akasimama sawa sawa. Kwa ukiona umeenda mpaka mwisho zaidi ya miaka 4, 5 mpaka 10, leo upo katika chuo hichi, manake mbingu Haitakuacha. Pokea kwa makofi yako, pokea kwa ajili ya familia yako. 1, 2, 3, mpe Yesu makofi mpaka ashangae. Asante. Sasa tumtolee Bwana, alafu tuingie kwenye agenda nyingine na ya mwisho. Karibu watu wa fungu la kumi mara moja, haraka kidogo, tufanye haraka ili tutoke mapema kidogo.